Timu ya soka ya Simba chini ya mwekezaji Mo Dewji kwa sasa haitaki masiara kabisa. Tumeona timu ya soka hiyo ikihangaika huku na huku kuhakikisha inapata wachezaji wazuri kwa ajili ya kuimarisha kikosi hiko. Wenyewe Simba target yao ni mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, pia mashindano ya Azam Federation Cup, pia na ligi kuu nchini Tanzania kwa msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Kutokana na ishu hiyo basi, kocha wa timu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck ni mmoja kati ya makocha ambao tayari wameshapeleka list ya wachezaji wapya ambao anawataka watue katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana hiyo basi, kuna list nyingine ya wachezaji ambao watatemwa katika kikosi cha Simba. Bwana, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like hapo chini, alafu dondosha maoni yoyote kuhusiana na timu yako ya soka ya Simba, unaikubali kwa asilimia ngapi? Gonga like hapo na utudondoshe maoni yako, unaikubali kwa asilimia ngapi? Sasa ungana nasi hapa. Fahamu kwamba timu ya soka ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakufanya vizuri kwa msimu wa mwaka 2019 2020, na wachezaji hao watatemwa ili kuwapisha wachezaji wengine wapya wa kigeni na hapa hapa Tanzania kuungana na wachezaji ambao watabakizwa katika klabu ya soka ya Simba. Sasa Top 5 Media leo tutaenda kuchambulia listi ya wachezaji ambao watatemwa katika kikosi cha Simba na listi ya wachezaji wapya ambao wataingia katika kikosi cha Simba. Moja kwa moja tunaenda kuanza na listi ya wachezaji ambao watatemwa katika kikosi cha Simba. Namba moja inaongozwa na mchezaji Ibrahimu Ajibu. Ibrahimu Ajibu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametokea katika akademi ya Simba, lakini kutokana na kuwa na maprofessional player pale katika kikosi cha Simba, basi Ibrahimu Ajibu yeye amekosa sana namba na tumemwona alitokea katika klabu ya soka Yanga, lakini mpaka sasa hivi hajacheza mechi nyingi sana kama ilivyo hapo nyuma alivyokuwa akicheza. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo na Simba wanataka kusajili watu wengine, Ibrahimu Ajibu yeye mwenyewe ameomba kuondoka, na ifahamike kwamba mchezaji huyo ameomba kuondoka ili aende akapambane katika kucheza soka la nje, na moja kati ya vitu ambavyo uongozi wa Simba umemkubalia aondoke Ibrahimu Ajibu. Kwa hiyo msimu huu hatutotegemea kumuona. Ukiachana Ibrahimu Ajibu, basi kuna mchezaji mwingine anaofahamika kwa jina la Shiza Ramazani Kichuya. Shiza bwana, yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifanyaga vizuri kipindi cha nyuma huko katika klabu ya soka Simba, lakini tukamwona katika dirisha dogo alirudishwa tena katika kikosi cha Simba, lakini hajaweza kupata namba ipasavyo kwa sababu kuna pale Simba kuna mchezaji mwingine anafahamika kwa jina Luis Jose Miquissone, ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana ambao wanacheza namba moja na Shiza Ramazani Kichuya. Kwa hiyo kutokana na uhaba wa namba Kichuya yeye naye mwenyewe pia atafungasha virago vyake katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Kichuya, basi kuna Mbrazili anayofahamika kwa jina la Tairone Santos. Tumemwona ni mmoja kati ya mabeki wa katikati, lakini kiwango chake hakijawa kizuri sana. Ndiyo maana timu ya soka Simba inahangaika huku na huku kutafuta mabeki wengine wa katikati kwa ajili ya kuimarisha safu hiyo ambayo inaongozwa na Erasto Nyoni pamoja na Pascal Wawa waje kusaidiana nao. Kwa hiyo Tairone Santos umuhimu wake haujaonekana sana, na yeye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba wataterminate mkataba naye. Kwa hiyo unavyoambiwa Tairone Santos na yeye atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataaga timu ya soka ya Simba. Achana na Tairone Santos, basi kwa mchezaji anafahamika kwa jina la Haruna Shamte. Haruna Shamte ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza fullback namba 2 akisaidiana na Shomari Kapombe, lakini kutokana na kiwango chake alichokionyesha tunasema ni kiwango kibovu. Kwa hiyo timu ya soka ya Simba haitompa mkataba tena, na inavyosemekana kwamba mchezaji huyu atafungasha virago vyake katika klabu ya soka inafahamika kwa jina la Kennedy Juma. Yeye naye pia ni mmoja kati ya masentafu wanaocheza katika klabu ya soka ya Simba, lakini kutokana na kiwango kibovu, basi na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Kennedy Juma, basi kuna Fraga Vieira. Huyu ni Mbrazili ambaye anacheza namba 6, lakini kutokana na kiwango chake jinsi kilivyo, yeye anaamini akipata timu nzuri anaweza kucheza mwanzo mwisho. Kwa hiyo kutokana na lile sakata la kusugua ama kukaa benchi sana, anaona yeye mwenyewe bora aondoke aende akatafute maisha mapya ya kucheza mwanzo mwisho. Hao ndio wachezaji ambao wanaweza wakakatiwa mkataba wao na klabu ya soka ya Simba. Basi ukiachana issue hiyo, tunaenda kutajia wachezaji wengine ambao watasajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Moja kwa moja tunaenda kuanza na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni beki anacheza nafasi ya katikati. Tumeona timu ya soka ya Simba ikiaka huku na huku kwa ajili ya kutafuta wabadala Erasto Nyoni na Pascal Wawa. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja kati ya chaguo zuri la Sven Vandenbroeck ambalo anamtaka beki huyo aje katika kikosi chake pale ili aje kusaidiana na wachezaji wale masentafu katikati pale kwa ajili ya kuimarisha kikosi cha Simba. Kwa hiyo unavyoambiwa Simba walipeleka ofa ya shilingi milioni 80 Na gari, lakini makubaliano bado hayajakaa fresh. Kwa hiyo makubaliano yakikaa fresh, Bakari Nondo Mwamnyeto atatua katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Mwamnyeto, basi kwa mchezaji mwingine anafahamika kwa jina la Justin Shonga. Hapa kwa Justin Shonga bwana, watu wengi sana wanamzungumzia Justin Shonga, ni moja kati ya mastriker hatari sana katika ligi ya kule South Africa. Huyu anachezea katika klabu ya Orlando Pirates. Ukiachana na kuchezea katika klabu hiyo, basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa sana na klabu ya Orlando Pirates. Sasa kutokana na Simba kumhitaji sana na kutenga donge nono la fedha, basi unapoambiwa klabu ya Orlando Pirates wapo tayari kumwachia mchezaji huyo katika klabu ya soka ya Simba, ambapo mchezaji huyo ni mmoja kati ya wachezaji wenye umri mdogo sana akiwa na umri wa miaka 24, lakini tayari ameshakuwa ana title kubwa katika ligi ya South Africa ikiwa nchi yake ni Zambia. Huyo si mwingine alikuwa ni Justin Shonga. Ukiachana Justin Shonga, basi kwa mchezaji mwingine anafahamika kwa jina la Idi Mobi. Idi Mobi, tukisema Idi Mobi ni moja kati ya mabeki hatari sana katika ligi ya Tanzania. Yeye anachezea Polisi Tanzania na ameonyesha uwezo mkubwa sana. Tumemwona mpaka ameweza kuitwa katika timu ya taifa, lakini kutokana na kiwango chake iko basi timu ya soka Simba imeona si budi ama ameona ni lazima wamlete katika kikosi cha Simba. Huyo ni beki wa katikati. Ukiachana huyo basi kuna mchezaji mwingine anafahamika kwa jina la Jean Marcus. Jean Marcus ni mmoja kati ya mawinga hatari sana katika ligi ya kule Kongo. Yeye ni Mkongo huyu Jean Makusu, lakini anacheza katika klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo unamwambia Jean Makusu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanawindwa sana na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuhakikisha wanaimarisha safu ya ushambuliaji pale mbele, ambapo tunaona kwa sasa inaongozwa na Meddie Kagere. Pia kuna mchezaji kama John Bocco. Ukiachana John Bocco kuna Luis Miquissone. Kwa hiyo wanataka waimarishe pale mbele ili waweze kupata magoli mengi. Ukiachana Jean Makusu, basi kuna mchezaji mwingine anafahamika kwa jina la Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ni mmoja kati ya viungo hatari sana wanaocheza katika klabu ya AS Vita. Huyu amekuwa kwenye gumzo kubwa sana kwa sababu Simba wanaamini wakipata namba 8 mzuri. Mukoko Tonombe kwanza sifa yake anapiga finishing pass, pia anapiga short pass na anapiga long pass. Huyu ni Mukoko Tonombe ambaye anawindwa sana na klabu ya soka ya Simba, ambapo yeye anacheza katika klabu ya AS Vita na ni raia wa Kongo, ambapo Mukoko Tonombe wanaamini akikaa pamoja na Mkude pale katikati patakuwa ni pazito, kwa sababu ukiangalia hata appearance ya Mukoko Tonombe, yani anavyoonekana ni kama Mkude, kila kitu kama Mkude vile vile. Kwa hiyo wanaamini wakikaa pale katikati patakuwa na usaidizi mzuri na wataweza kupika mipira na kuhakikisha wachezaji wanashinda. Ukiachana na Mukoko Tonombe, basi tumeona timu ya soka ya Simba nao pia imeingia katika kinyang'anyiro cha kumchukua striker Michael Sarpong. Michael Sarpong hapo awali aliwaniwa na klabu ya soka ya Yanga, lakini Simba nao kutokana na mchezaji huyo kuwa huru baada ya kuvunja mkataba na Rayon Sport ya kule Rwanda, mchezaji huyo akigana, basi timu ya Simba nao imeingia katika kuongea na mchezaji huyu kuhakikisha kwamba wanamleta katika kikosi cha Simba ili aje kufanya vizuri, aje kuwa striker ambaye atampa competition Meddie Kagere. Huyo ni Michael Sarpong ambaye ana umri wa miaka 24 ambaye anawindwa na Simba. Pia tumeona kuna mchezaji anayefahamika kwa jina Emmanuel Okwi. Tukiongelea Emmanuel Okwi ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana na wanakumbukwa sana na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake alichokionyesha huko nyuma, basi tulimwona aliondokaga mara ya kwanza akaenda Yanga, akaja tena Simba, akarudi akafanya vizuri na kuisaidia timu ya soka ya Simba kufika mbali katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Baada ya pale Emmanuel Okwi akachanja mbuga na kutimukia huko katika ligi ya Misri. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi kwa sasa timu ya soka Simba inataka kumrudisha mchezaji huyo, ambapo kutokana na kwenda katika timu hiyo mpaka sasa hivi amecheza mechi 6 tu, kwa hiyo anaona apati sana nafasi, na yule mchezaji akiwepo katika timu ya soka Simba huaga anashine sana. Kwa hiyo Simba nao wana nafasi kubwa ya kumrudisha Emmanuel Okwi katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Emmanuel Okwi, basi kuna kiungo mwingine naye alikuwa katika timu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea James Kotei. James Kotei ni mmoja kati ya viungo hatari sana na wanakumbukwa kwa mazuri yao katika klabu ya soka ya Simba, lakini kwa sasa mchezaji huyo yupo Belarus, lakini kule Belarus timu anayochezea imemvunjia mkataba, na unavyoambiwa kwa sasa timu ya soka ya Simba inataka kumrudisha tena aje kusaidiana na Jonas Mkude pale katika namba ya katikati. Kwa hiyo hii ndio listi ambayo tumekutajia ya wachezaji ambao wanawindwa na klabu ya soka ya Simba ikiongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, Justin Shonga, Idi Mobi, kuna Jean Makusu, Mukoko Tonombe na Michael Sarpong na James Kotei, ambapo wachezaji hao wote wanawindwa na klabu ya soka Simba wakiamini kwamba wataboresha kikosi chao na kitafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu target yao kwa sasa ni kufika mpaka fainali, kwa sababu washachoka kufika robo robo, kila siku wakifika robo wanatolewa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Simba wanajivunia kwa sasa ni kuhakikisha wanafanya usajili mkubwa chini ya mwekezaji Mo Dewji, tajiri namba 1 kwa upande wa vijana barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie katika list yetu tuliokutajia, je, ni mchezaji gani unayemtaka?
Atue mapema, yani dirisha tu likifunguliwa basi atue katika klabu ya soka Simba. Tuambie hapo chini. Ukiachana na issue hiyo, basi tuambie ni mchezaji gani hautaki aje, ama ni mchezaji gani unataka avunjiwe mkataba na Simba. Kama unataka mchezaji kama Bocco avunjiwe mkataba kwa sababu umri umeenda, tuambie hapo chini. Funguka yako ya moyoni, kwa sababu Simba ni yako na Simba ni ya watu. Kwa hiyo ukifunguka, uongozi unaweza kulifanyia kazi swala lako. Tuambie hapo chini. Asante kwa kutufuatilia. Bye bye.